Mtazamaji, dakika 3 kabla itimie saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, na kukaribisha kwenye taarifa zetu za siku ya leo za Look Up Taarifa. Niite Phiona Kenga, nitaitika na nisaidie katika meza lugha ya ishara. Jina lake ni Filista Adundo. Lakini kabla hatuja kutaarifu taarifa, wacha tupate vidokezo.
Nyewe nilipofika nikashuhudia kuwa papangu alikuwa ameatakiwa na ameumizwa vibaya na ameiaga dunia.
Na kwenye vidokezo, mwanamume wa miaka 50 auawa kwa kukatakatwa na ndugu zake kufuatia mzozo wa ardhi katika kijiji cha Bokimweri, Kisii.
We want to condemn in the strongest terms possible this kind of nefarious criminal plans by these people to try to cause mayhem and bloodshed in our country.
Kinara wa Azimio Raila Odinga adai kuwa kuna mpango wa serikali kuanzisha vurugu ili kumshtaki ICC.
I, Charles Njagua Kanyi, being appointed a Chief Administrative Secretary,
do swear that I will perform the functions of my office consciously.
So help me God.
Mawaziri waandamizi 50 waapishwe leo. Chama cha mawakili nchini LSK chapinga pendekezo la mamlaka ya mawasiliano nchini kuwa watafunga vituo vinavyopeperusha maandamano moja kwa moja. Karibu mtazamaji, tukutaarifu. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube ambapo tunapatikana at Lookuptv. Vile vile taarifa hizi zinapeperushwa kupitia GoTV na Star Times. Andamana nasi hadi tamati. Mwanamume wa miaka 50 ameuawa kwa kukatwakatwa na ndugu zake kutokana na mzozo wa ardhi katika kijiji cha Bokimweri, kaunti ya Kisii. Christopher Ayora, mhandisi wa ujenzi, alishambuliwa na kaka zake na binamu zake ambao walimvamia katika shamba lake. Uchunguzi tayari umeanzishwa.
Mwenda zake alishambuliwa na ndugu zake kufuatia mzozo wa shamba ambao umekuwa ukiendelea kati yao. Yadaiwa waliotekeleza mauaji hayo walimfuata hadi nyumbani mwake na kumkatakata bila huruma. Mwanao marehemu Josephat Nyanga ambaye amesimulia jinsi babake alivyouawa kinyama.
Yenyewe tulipofika kule watu walikuwa wamejaa, kulikuwa na polisi, DCIO walikuwa. Tulipata yenyewe mzee amefanya nini? Amekatakatwa hapa kichwa yote imekatwa na hapa nyuma imekatwa. So letu ni kuomba ya kwamba wala ambao walifanya kitendo hiki, na tuna uhakika ya kwamba ni wale ambao wako na pending cases kule kotini, kwa sababu uamuzi wa koti ungefanywa mwezi huu. Ndio maana sasa wameamua kuwa waweze kukata mzee, waweze kumuondoa ili hizo kesi ambazo ziko kule kotini ziweze kufanya nini, kufika mwisho.
Sasa mimi tunaomba serikali iweze kutusaidia ili tuweze kupata amani na tuweze kupata nafasi ya kushughulikia babangu ili tuweze kumzika kwa amani.
Huku akieleza kuwa wangefuata sheria zilizowekwa badala ya kumuua. Aidha, sasa wanaomba haki ipatikane kabla ya kumzika babake.
We are unable to raise rent to where we are staying. My prayer, I could ask the UDA administration, our president, Honorable William Samoei Ruto, the CS for Interior and Coordination, my friend Kithure Kindiki, and the County Commissioner Kisii, County Commander Kisii, DCIO Kisii, to speed up the investigation towards this act where my father was butchered.
Lameck Aungo, Look Up TV.
Tunatumai kuwa familia hiyo itaweza kupata haki. Naam, tuki mbele, kinara wa upinzani Raila Shtumu naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kupanga kuvuruga maandamano ya siku ya Jumatatu. Kama anavyotuarifu Shadrack Kareria, Odinga anadai kuwa Gachagua anapania kuwatumia baadhi ya vijana kusababisha vurugu na katika maandamano ya Azimio na hatimaye kumlaumu Raila Odinga.
Mazungumzo kuhusu maandamano yameendelea kusheheni katika ulingo wa kisiasa, huku wanaopanga maandamano hayo wakionekana kuwapa wafuasi wao taarifa za kila hatua wanazopiga katika mikakati yao. Akizungumza jijini Nairobi, kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga alipasua mbarika na kumshutumu naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kupanga kuvuruga maandamano ya Jumatatu.
Rigathi Gachagua convened a meeting at his residence in Karen. In attendance was Mr. Kamau Ichung'wah and also Mr. Ndindi Nyoro. They had invited several youths from different parts of the country to that meeting.
Kulingana na Raila, muungano wa Azimio ulipokea habari za kuaminika kuhusu mipango ya Gachagua, akisema kuwa Gachagua alikutana na kundi la vijana na kuwataka kuvalia mavazi yanayofanana na yale ya wafuasi wa Azimio, kisha kuwavamia waandamanaji kama njia ya kumtafutia Odinga kisingizio cha kumshtaki katika mahakama ya kitaifa ya ICC.
The plan, according to information we have, is that these youth are going to be given uniforms similar to those of the MDD, of our movement, the movement for defense of democracy. Then they will mix with our youth and accompany them throughout the demonstration. But at the end of it, they are going to be armed. They are going to be carrying not only stones, not knives, and pangas, which will be disguised, but they will also be having weapons, guns. And then they will shoot, they will stone, they will knife, and the aim is to kill over 1,000 people. And then they're going to now make a case that there was a bloodbath and try to send those who are leaders of Azimio to ICC.
Odinga vilevile amemshutumu mkurugenzi wa mamlaka ya mawasiliano nchini Ezra Chiloba kutokana na barua yake kwa vyombo vya habari kuwa adhabu itatolewa kwa vyombo husika kwa kile alichokitaja kama kwenda kinyume na kanuni za utangazaji wakati wa upeperushaji wa moja kwa moja kwa maandamano yaliyopita. Odinga akisema kuwa hiyo ni njama ya serikali ya kuwazuia wanahabari kupeperusha moja kwa moja kuhusu matokeo ya maandamano ya Azimio.
With this action, Mr. Ruto is opening the full dictator's playbook to kill Kenya's democracy. We in Azimio will not and cannot allow Ruto to take us to the dark days of yesterday.
Hata hivyo, Odinga ameondoa makataa dhidi ya gazeti la The Star. Shedrack Kareria, Look Up TV.
Naam, kwingineko, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamefutilia mbali uwepo wa handshake, wakisema kuwa maandamano ni njama ya kueneza Azimio kuvizia handshake. Rais aliyekuwa mjini Kisii ameeleza kuwa upinzani usitishe maandamano na umpe nafasi ya kufanya kazi.
Si nyinyi wananchi ndio mliamua? Si mliamua MCA? Si mliamua mbunge? Si women rep mliamua? Na rais mliamua hamkuamua? Mliamua hamkuamua? Ni nyinyi ndio mnaamua ama ni whistleblower ndiye anaamua? Si nyinyi ndio mliamua? Si mliamua? Si mambo imeisha? Sasa ninamwambia ule rafiki yangu tulishindana na yeye awache maandamano. Si ndio? Mambo ya uchaguzi imeisha. Ile uchaguzi inafuata ni 2027. Kama anataka maneno ajipange. Na hiyo 2027 si niliwaambia nitamshinda asubuhi na mapema. Sasa wacha ile ya 2027. Akijaribu na mimi 2027 Hata agent atakosa. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Lakini ile kazi imebaki sasa ni kazi ya wananchi.
Mimi nauliza viongozi wetu wa kanisa, tafadhali, don't request us to sanction blackmail and impunity. Because what Raila Odinga is doing is blackmailing us into talks. How can you ask us to fall into that trap of blackmail, of threats and intimidation? We ask our spiritual leaders to do the right thing. Call Raila Odinga and tell him to stop destruction of property, looting of goods in Nairobi and destroying our economy. Call Raila Odinga and pray for him so that God can touch his heart to move away from the spirit of destruction and impunity.
Mimi nataka niwahakikishie, sawa sawa, tunaelewana jameni? Hawa watu wanipatie nafasi nibadilishe Kenya, wanipatie nafasi nipange ajira ya hawa vijana, wanipatie nafasi nipange wakulima watuzalishie chakula, tuondoe njaa, wawache kisirani. Tunaelewana? Wawache maandamano. Tunaelewana jameni?
Na sasa namkaribisha Gladys Macharia na Sauti ya Mwananchi.
Ya Mwananchi, tunataka kujua maoni yako ni yepi kwa mwito wa maandamano wake kinara wa upinzani Raila Odinga kwa siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi.
Maandamano ya Monday na Thursday nakubaliana nayo kulingana na life sasa iko juu. Juu hata sasa hii tunashindwa hata venye tunaweza lea watoto, venye tunaweza pata hata kitu ya kukula ni shida. Sasa tunaonelea vizuri maandamano ikuwe Monday na Thursday, ndio angalau Wakenya wapate haki yao, wapate kuteremsha vitu ya chakula chini. Juu unapata mtu kama Asla anaweza pata kitu kama 500, lakini tangu afike kwa nyumba buy kitu 1 2 3, hiyo pesa inakuwa imeisha, hadi viatu yenyewe anaweza shindwa kufanya nini? Kununua, kulingana na bei ya chakula iko juu. Hiyo ndo maoni niko nayo.
President bana, maisha ni ngori. Maana tunataka maandamano yaendelee juu maisha yetu ni mbaya sana. Mahali tumefika vijana tutauliwa bure juu ya maisha. Tunatafuta asubuhi, tutoka asubuhi tutafute, hatupati. 500 tukiingia nayo ni kama bure. Hakuna kitu tutapata kwa maisha saa hizi. Fadhali tuandamane, maisha iteremuke.
Okay, mi sasa kwa maoni yangu sikubaliani na maandamano juu imeleta ni a lot of destruction, watu wanakufa. So as for me nafanya kwamba kama tu ni, I mean Raila ni anaweza fanya kukaa chini afanye kuongea nini I mean wasikizane, wafanye kutoa hiyo nini hiyo issue ya nini ya maandamano and all that. Inji at least sasa Kenya sasa ikae sasa kwa amani kama awali.
Nimeona hii maandamano ni mzuri, inatetea wananchi, lakini uchumi ya Kenya itarudi chini sababu kazi zingine zimesimama. That's why unaona hii maandamano kwanza inasimamisha kazi nyingi zinafaa kuleta income kwa nchi yetu na kuleta inachangia kwa uchumi katika nchi yetu. So hiyo maandamano ningesema kama ni kuelewana, wangekaa chini waelewane, lakini si kuleta maandamano kila wiki, maana nini katika uchumi yetu itaharibika.
I'm not in support of the maandamano, yes, but unless to president arudishe the high cost of living chini, at least for the common commodities, food irudi chini. I'm not in support of maandamano.
Na hayo ndio maoni ya wananchi. Gladys Macharia, Look Up TV, Nairobi.
Naam, shukran Gladys Macharia kwa sauti hiyo ya wananchi. Viongozi sita wa chama cha Azimio waliokamatwa Jumatatu wamefikishwa kotini na kuhukumiwa kwa kosa la kushiriki maandamano yasiyo halali. Hata hivyo, wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 au bondi ya shilingi 300,000. Abigail Chira na ripoti zaidi.
Viongozi sita wa Azimio waliotiwa mbaroni siku ya Jumatatu wamefikishwa kotini. Sita hawa wamehukumiwa kwa kosa la uharibifu wa mali na kujiunga na maandamano haramu.
Washukiwa hawa sita ni James Opiyo Wandayi ambaye ni mbunge wa Ugunja na kiongozi wa wachache, seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, mbunge wa Kilifi Kusini Richard Chonga, mbunge wa Kilifi Amina Laura, George Ogo Obute na Esther Oromi. Hata hivyo, sita hawa wamekanusha mashtaka na kuiomba koti kuachilia kwa dhamana. Nikiripotia runinga Look Up, jina langu ni Abigail Shira.
Chama cha mawakili nchini kimepinga ilani ya mamlaka ya mawasiliano nchini kuwa upeperushaji wa matangazo ya moja kwa moja ya maandamano ya Azimio hayafai. Kulingana na chama hicho cha LSK, uhuru wa vyombo vya wanahabari unapaswa kudhibitiwa na Baraza la Vyombo vya Habari nchini MCK.
Chama hicho cha mawakili nchini kimejitokeza na kutetea vyombo vya habari na kusema kuwa ni wakati vyombo vya habari vipewe nafasi kufanya kazi yao kikamilifu.
Media is specifically designed, or the media is specifically designed to explain to the public what is happening during a time of crisis. So it's completely, it flies off the face of reason, and it's ridiculous to see an attempt to muzzle a group of brave media houses who, in fact, just intend to explain to the public what is happening. Within the framework of the Act, yes, but there is also constitutional cushioning when it comes to what is reasonable reporting. You see, when you report something and you see the raw media coverage is actually what is deemed to be reasonable. Of course, if you apply the standards that are on responsible journalism, that is, you don't report extremely violent or extremely gothic or you expose the identities of certain persons who may be protected, then that is still within the protection of the law. And I say this because without the media, for instance, who will report police excesses? The members of the public surely do not have the infrastructure or the machinery that media has, so it will only be, say, your word against the word of the police.
Kulingana na ilani iliyotolewa kwa vyombo vya habari siku ya Jumanne, mamlaka ya mawasiliano ya Kenya imelaani jinsi maandamano ya tarehe 20 yalivyoangaziwa, ikisema kuwa matangazo ya moja kwa moja yana uwezo wa kusababisha hofu na kuchochea ghasia kwa wananchi, swala ambalo LSK imepinga.
So long as you are reporting what is reasonably expected of a journalist or a media house, then it's permissible. The move to muzzle media houses to me is extremely illegal and extremely unreasonable. Yes, especially at a time like this, when the Azimio wing of politicians have continued to call for mass action on the high cost of living and yeah.
LSK pia imesisitiza kuwa kuna baraza la wanahabari nchini MSK na mamlaka ya mawasiliano nchini haina sababu ya kutoa ilani pasi na kupitia MSK.
Surely at this day and age, this is 2023, if you will choose to take a route that not only frustrates business but goes to the core of information in a country, then it means we will be relying on unlicensed media operators or even members of the public themselves taking these matters into their own hands and relying on social media. But you see, social media is not regulated and not licensed. So anything will now go. There will be, it's a form of measure that you will be jumping out of the pan into the fire itself.
Taasisi ya katiba yasisitiza kutupilia mbali ilani hiyo. Swala ni je, wanahabari wataruhusiwa kuendelea kupeperusha taarifa za moja kwa moja za maandamano au la? Wakati ndio utaamua. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Naam, taarifa yake Cecilia Lubanga ndiyo itakuwa inatupeleka katika muda kidogo wa mapumziko. Kumbuka mtazamaji, nambari yetu ya rafa iko hapo chini ya runinga yako, na vile vile katika mitandao yetu ya jamii tunapatikana at Lookuptv, ambapo ni Facebook, Twitter, YouTube. Wacha rafa yako, tutakuwa tunaisoma mimi na mwenzangu Felista Dundo. Kwa sasa tutakuwa tunameza mate kidogo kabla ya kurejea na taarifa zaidi.
County. Are you ready for the biggest TV roadshow? Look Up TV, the fastest growing family entertainment channel, will be coming to you live from your estate starting on the 30th of March to the 2nd of April. Our caravan will be transversing through the following routes. 30th March, Amboseli Gardens, Lavington, Riruta Satellite, Dagoretti Corner, Kibra, Langata. 31st March, Jogoo Road, Makongeni, Hamsa, Pipeline, Tasia, Donholm, Buruburu, Umoja, Kayole. 1st April, Juja Road, Pangani, Mlango Kubwa, Mathare, Huruma, Kariobangi, Dandora, Babadogo, Mathare North. 2nd April, Thika Road, Kasarani, Mwiki, Kahawa Sukari, Zimmerman, TRM, and finish it off live in the CBD at the Nairobi Archives. We are welcoming partners and sponsors to take advantage of this high energy, experiential and promotional opportunity to push your sales and brands in Nairobi. To book your slot, contact us now on 0110 430 158 or email us sales@lookuptv.co.ke. You can also interact with us on all our social media pages and get the latest news updates on our website, lookuptv.co.ke. Welcome on board.
Na hii asubuhi yote si hata mtu pigia simu ujue kama yuko. Usiambie eni niko na ball, usiambie tu mimi kila mtu niko na ball, sawa?
Si unajua vile mimi najua kunzima. Huu mwadhani.
Mwanaume akitafuta kitu hafai kukaa vile anakaa.
Ndio. Kaa ngumu hivi, unaangalia straight. That confidence ndio nataka.
Mimi niko na shilingi 1000 hapo. Bei ya mkulima. Na hiyo gari unanipea 5,000 ikukuja na mafuta.
Inakuja na petroli mkubwa.
Oh, mafuta ni wetu unajua kile.
Hey darling, are we still on for a coffee date?
I'm waiting for you to come and pick me up.
I should be able to pick you in a few.
It's a coffee yogurt date?
It's not just a yogurt. It's Royal Coffee Yogurt.
Flow with the sweet taste of thick and smooth Royal Fresh Coffee Yogurt. Royal Fresh, the royal taste of freshness.
Karibu tena mtazamaji. Rais William Ruto ameongoza sherehe ya kuwaapisha mawaziri waandamizi 50 kuhudumu katika wizara mbalimbali licha ya bunge la kitaifa kukataa kuwapiga msasa mawaziri hao likihoji kuwa orodha iliyowasilishwa na rais ilikiuka misingi ya sheria. Katika hotuba yake baada ya kiapo hicho, rais amewataka mawaziri hao kufanya kazi kwa heshima na uadilifu mkubwa na kuwahudumia Wakenya wote bila ubaguzi. Henry Tende ametuandalia taarifa hiyo.
I, Dennis Njue Itumbi.
I, Bishop Margaret Wanjiru.
I, Wilson Sossion.
Mmoja baada ya mwingine, mawaziri waandamizi walioteuliwa na Rais William Ruto walilishwa kiapo mbele ya kiongozi wa nchi katika sherehe iliyoandaliwa Ikulu ya Rais mapema Alhamisi.
Being appointed a Chief Administrative Secretary, do swear that I will
obey, respect and uphold this Constitution of Kenya.
So help me God.
Licha ya bunge la taifa kukataa kuwapiga msasa kwa msingi kuwa orodha iliyowasilishwa na rais ilienda kinyume na katiba, Rais William Ruto aliwapa idhini mawaziri waandamizi wote 50 kuchukua nyadhifa muhimu katika wizara mbalimbali. Katika hotuba yake baada ya kiapo hicho, rais akiwataka mawaziri hao kufanya kazi kwa bidii na uadilifu na kuwatumikia Wakenya wote bila mapendeleo au ubaguzi wowote ule.
You have sworn to serve the people of Kenya and the Republic of Kenya. I didn't hear anybody swear to serve their families or villages or communities or counties. I do expect each and every one of you to serve the people of Kenya in their entirety And the Republic of Kenya.
Aidha, kiongozi wa taifa amepigia upatu mfumo wa uchumi wa bottom up, akiwarai mawaziri waandamizi kuwa mchango ali katika azma yake ya kuleta mabadiliko katika uchumi unaozidi kuzorota.
Now with a fully constituted government, there is absolutely no reason why we cannot, with speed and haste, deliver on the bottom-up economic transformation agenda upon which our administration was elected.
Rais Ruto vilevile akimkejeli kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kuitisha maandamano dhidi ya serikali yake. Ruto amehoji serikali yake ndiyo yenye nafasi ya kipekee ya kufufua uchumi na kusema tayari ameanzisha mikakati ya kubadili mwelekeo wa nchi kiuchumi, akiratibu baadhi ya miradi serikali inaendeleza katika kilimo, ujenzi wa nyumba nafuu na mkopo wa hasla, miongoni mwa miradi mingine inayolenga kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida.
We have rolled out a comprehensive plan on housing that is targeting 200,000 houses every year, 600,000 jobs every year, and many enterprises that will be engaged in that process, even as we provide decent homes and allowing more Kenyans to be homeowners in our country.
Henry Tende, Look Up TV.
Rais William Ruto amewaitakia jamii ya Waislamu Ramadhan Karim wanapoanza mfungo wa mwezi wa Ramadhan siku ya leo. Ni mwezi mtukufu unaowapa nafasi ya kujitakasa mchana kutwa kwa mwezi mmoja.
As a Christian, I also take time to understand other religions. Events in the Quran are also similar with events in the Bible, and especially even the subject matter of fasting itself. It's both in the Quran and it's also in the Bible. Once again, I want to share a message of goodwill with our Muslim compatriots as they embark on observing this important pillar of Islam. Fasting is an act of deep personal worship through which Muslims seek deeper reflection and connection with Almighty God. I urge you to pray for our nation as you increase your devotion to Allah. Ramadan Kareem and Saum Makbul.
Naam, kwenye spoti, wachezaji wa timu ya taifa ya Harambeestars wana matumaini kuwa kikosi hicho kitafanya vizuri dhidi ya Iran.